Harakisha, napigana na ninyi madhabahu wote, napigana na ninyi, kimbia kabisa, napigana na ninyi. Na mkono wako juu. Enda. Haraka. Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Inang'olewa. Na ing'oa hapa. Hapa changanyikiwa umwache. Agano la mauti. Kimbia hapa. Kimbia hapa. Kimbia hapa. Kimbia hapa. Haraka. Harakisha. Nafita na wewe mimi. We! Harakisha. Harakisha. Harakisha, changanyikiwa. Changanyikiwa kabisa. Changanyikiwa kabisa. Changanyikiwa hapa. Changanyikiwa hapa. Hapa changanyikiwa. Enda kabisa. Changanyikiwa ndio hiyo. Harakisha. Na kuona hapa. Na kuona hapa. Na kuona hapa. Enda chini. Enda. Enda. Enda kabisa. Harakisha. Napigana na ninyi. Madhabahu wote. Napigana na ninyi. Kimbia kabisa. Napigana na ninyi. Ishiwa. Na kwa pish. Harakisha. Wewe. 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 Utanambia hapa. Toa viatu. Utanambia hapa. Mtoeni viatu. Harakisha. Harakisha, mtoeni viatu. Mtoeni viatu. Mtoeni viatu. Katika jina la Yesu. Harakisha. Utanambia hapa. Hebu niambie. Sai hapa. Ni nani? Ni nani? Ni nani wewe? Ni nani wewe ulimweka mauti? Wataka kumuua?
Viongozi. Kiongozi.
Ni kiongozi. Kiongozi wa wapi? Ni kiongozi wa wapi? Sema haraka. Ni kiongozi wa wapi?
Wa bahari.
Wa baharini. Jina lako?
Ni kiongozi.
Ni kiongozi. Jina lako?
Wakuu.
Wa? Hebu onyesha sani zako nikuone. Haraka, onyesha sani zako. Onyesha kabisa. Onyesha sani zako. Haya, onyesha. Onyesha kabisa. Onyesha nikuone. Onyesha nikuone sasa. Onyesha nikuone. Wewe umefanya ajali. Umeua watu. Wewe kiongozi ndio unatumana kuua watu.
Tunataka kumuua.
Unataka kumuua huyu? Kwa nini? Na ni mtu wako?
Alitoa siri.
Alijua siri. Na hutaki ajue.
Alitoa siri.
Alijua siri. Okay. Kwani hutaki kujulikana siri zako? Hutaki. Mko wangapi huko? Kiongozi wewe ni wangapi?
3,000.
Mko 3,000. Mnakaa ndani ya
kumuua.
Kumuua tu? 3,000. Na mnamtaka huyu? Mlimpataje?
Alikujia pesa akakataa.
Alikuja?
Utajiri wake aliukataa.
Utajiri wake ulimkataa? Sasa yeye alikuja tafuta utajiri. Alitafuta utajiri ndio mkamchukua? Alitafuta utajiri ndio mkamchukua?
Tunamchukua.
Mkamchukua. Mlishikana naye vipi?
Alikuja mwenyewe.
Alikuja mwenyewe?
Na miguu.
Kwenye nyumbani kwenu? Nyumba yenu ni ipi? Ni wapi?
Alijileta mwenyewe.
Alikuja mwenyewe?
Alikuja.
Haya, sasa toka haraka. Sasa namtoa huyu. Mwache. Sasa mwache. Haraka. Harakisha. Sasa haraka. Nasema na wewe. Sasa hebu toka. Haya, fungua kabisa. Fungua kila kitu. Chini. Fungua kabisa. Kila kitu fungua. Kila kitu fungua, toa hapa. Toa kabisa. Kila kitu toa haraka. Toa kabisa. Toa kabisa. Toa kabisa. Toa kabisa. Toa kabisa. Kabisa kabisa. Ana watoto wangapi huyu? Huyu ana watoto wangapi? Hana watoto. Hana watoto.
Hana.
Mngechukua kama angekuwa nao. Lakini sasa mnamtaka yeye mwenyewe. Hebu toa. Achilia kabisa. Sasa achilia hapa. Sasa achilia hapa. Achilia hapa. Hebu aga na uende. Piga nduru na uende. Harakisha. Sasa inaongea na wewe. Fanya haraka. Fanya haraka. Aya, ingia huko. Ingia huko.
Harakisha, naongea na wewe. Naongea na wewe hapa. Naongea na wewe hapa. Haya, maliza. Maliza, ingia huko. Haya, ingia kabisa huko. Ishi hapo. Ishi. Sasa imeisha. Kwa jina la Yesu. Simama. Mfungueni. Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo, kuja. Waitwa nani?
Naitwa Purity.
Waitwa?
Eh?
Waitwa nani?
Purity.
Purity.
Eh.
Kutoka wapi? Waishi wapi?
Mlaleo.
Ha? Mla?
Mlaleo.
Mla leo.
Eh.
Unasumbuliwa na nini?
Illuminati wataka kuniua.
Ha?
Illuminati wataka kuchukua moyo wangu.
Ha? Unataka kuchukua moyo wako?
Eh.
Ulienda mwenyewe huko kwa Illuminati?
Niliingia.
Uliingia wewe mwenyewe?
Eh. Ni mimi mwenyewe lakini nilipelekwa.
Ulipelekwa na nani? Njoo hapa. Ulipelekwa na nani?
Nilikuwa na pasta wangu. Sasa alikuwa kuna shinda sana.
Usimtaje jina.
Akanambia sasa badala tuhangaike, amepata namba. Alikuwa amejaribu kwa 2000 ni wakora. Akaa siku nyingine akanambia, Purity, nimepata namba, tujaribu hii. Tukapiga. Wakasema wako Likoni, tukivuka tutawapata mahali fulani. Sasa mimi akaniambia, wakasema ukifika Likoni hiyo namba nitapiga tuende. Sasa yule pastor juu alikuwa hata shilingi yana, mimi nilikuwa na pesa nikaenda. Kwanza akasema niingie na yeye ataingia next. Nikaenda nikajipeleka mwenyewe nikaingia.
Ukaingia wewe mwenyewe?
Nilijipeleka mwenyewe.
Okay. Ulipoingia ukapewa nini?
Wanipatia mafuta.
Wakakwambia ufanyie nini?
Ile mafuta ukienda kule kaluni unajipaka. Juu huwezi enda ukijielewa wewe ni binadamu, utaenda kuna ukipaka unafika tu. Hakuna.
Nikuulize, ukapewa pesa?
Upewa pesa zao. Nilifuata taratibu, kufuata taratibu wao. Nikaenda huko nikarudi, siku nyingine nikaenda. Ukifuata tu wanga ni process. Kufuata utaratibu mpaka ile siku ilifika nipewe pesa yangu. Nikamwambia next week nitaendea. Lakini ilikuwa next week kuendea. Hata pastor nilikuwa sashaingia.
Hata pastor alikuwa ameshaingia.
Mimi nilienda kule nilipoteseka, ndiye nikamwambia sasa uende. Sasa siku yangu ya kuendea pesa ilikuwa kama next week, kulikuwa kama ndio ni Thursday. Pastor mwingine nikakutana naye akaniambia, njoo tuende crusade. Na mimi niko nyumbani nasubiria next week niomoke. Kutana crusade nikamwambia sitaki crusade. Akaniambia hapana, twende. Nikasema acha niende nikakula kule Njaro. Tukaenda crusade, nikarudi nyumbani. Ila siku ya pili kuna pastor alihubiri. Ilikuwa si kanisa yangu, kanisa nyingine.
Usitaje kanisa ya mtu.
Kuna kanisa pastor mwingine sasa alihubiri.
Na usitaje pastor, jina la pastor.
Kuna pastor mwingine alihubiri, alipomaliza nikamshika mkono kwa lazima. Sasa alikuwa anamaliza anatoka. Nikamshika nikamwambia niko na mafuta ya Illuminati kwa nyumba. Ndio sasa tukaenda, akasema niende nirudi, nikaendea nikarudi wakaniombea. Sasa ilikuwa ni Friday. Na nafaa niendee pesa yangu next week Wednesday. Sasa walivyoniombea nikitamani kutoka. Kwa sababu nilielewa kuzimu ikoje na shetani yakoje. Nilitamani nitoke, hiyo pesa, hiyo tajiri wote siutaki. Sasa nilikuwa natamani tena nitoke. Ndiye akaniombea, nikawa sikuendea pesa. Lakini sasa vile sikuendea pesa, ilikuwa mwezi wa 3. Wale wakuu wakanyamaza. Nikakaa wiki ya kwanza, ya pili, nikienda kanisa ile, wiki ya 3, ya 4. Ila viongozi wakaja na sauti. Nikasikia sauti tu kwa kitanda asubuhi saa 1. Wakasema umejifanya mjanja ukatoa siri. Wanajua hufai kutoa siri kama hivi.
Wakasema sasa tutachukua moyo wako. Wakaenda. Nikapigia pasta wangu mwingine sasa. Tukaomba, tukaomba. Nikakaa tu na uoga lakini nikaomba Mungu. Sasa Tuesday hata bwanangu alikuwa ameenda kazini. Nimebaki hapo saa 2.
Bwanako anajua kwamba uliingia kwenye Illuminati?
Mtu hafai kujua.
Na hata hujamwambia?
Siwezi kumwambia, hata ningekaa miaka 100 singemwambia.
Uliapishwa hivyo kwamba usiseme?
Hufai kusema.
Hufai kusema.
So wasikia alisema wataniua. Tuesday bwanangu kwenda kazini. Saa 2 tu. Niko hapa nafikiria niamke, hata sijalala. Sasa nikasikia nimepigwa na kiusingizi. Alafu nikahisi wanakuja, maana naelewa wakifika na waelewa.
Unasikia vile wanakuja? Unasikia?
Kiongozi akafika, hapo kwa kitanda amekaa. Sio mtu, nyoka ya kobra ndio viongozi, si binadamu. Kobra ako hapo. Sasa ni ndotoni. Aje life ndio mimi ni binadamu bado. Ndotoni. Wakaniambia sasa umekuja kwetu, umetuchezea, hujachukua utajiri wako na uko pale. Sasa tumekuja kukuua. Sasa naona walikuwa wananinyonga sishikiki. Lakini kwa ndoto naona wananinyonga lakini hawanikabi. Nikaanza kusema Yesu, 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 Yesu. Wananiachilia. Akaenda tena akaja. Tena ananikaba. Yaani ashiki singo. Lakini sasa ananiambia ananinyonga vile amesema amekuja kuniua. Sasa nikasema Yesu, Yesu, Yesu. Tulisumbua kama dakika 10 ikaenda. Sasa bado ninatoa siri.
Naitoa hiyo siri.
Maana nimemalizia hapo. Hivi ninasema bado ni siri nimetoa na nusu najua sanjini ni roho. Kwa hivyo alisema wataniua kwa sababu kutoa siri.
Hawatakuua. Nataka utoe hiyo shanga. Toa shanga.
Nitoa nini?
Kuna shanga umevaa.
Hii.
Toa. Ile mafuta iko wapi?
Wale mapasta walichoma.
Walichoma. Una watoto?
Hapana.
Wewe hujazaa?
Bado. Sijabarikiwa.
Hujabarikiwa. Una miezi mingapi toka ilipoingia huko Illuminati?
Niliingia mwezi wa pili.
Unaendelea mwezi wa pili?
Niliingia mwezi wa pili.
Tangu ulipoingia huko?
Niliingia mwezi wa pili, wa tatu, huu ni wa tatu. Lakini ukweli ni kwamba wamesema wataniua.
Uko tayari kutoa? Hawatakuua. Hebu simama hapa. Geukia hapa kwenye madhabahu. Geukia huku. Letee mafuta hapa. Si ulimpatia mafuta ya kwao. Mimi nampatia mafuta hapa. Piga Yesu makofi. Fungulia hiyo mafuta. Fungua. Fungua kabisa. Fungua na huko kwingine. Pigia Yesu makofi mahali ulipo. Kanyaga hapo. Mpatie mikono yako. Inua mikono yako juu. Funga macho. Sema, Bwana Yesu, leo
Leo
niko madhabahuni.
Niko kwa madhabahu.
Natoka huko. Natoka.
Natoka
kwenye Freemason.
Kwenye Freemason.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Sitaki kumtumikia shetani. Sitaki kumtumikia shetani.
Sitaki kumtumikia shetani.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mimi kutoka.
nimekubali Nimekubali kutoka.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Madhabahu zote. Kimbia, mwache. Na vita na wewe. Haraka. Aya. Beba kila kitu chako. Hey! Hangaika, enda hapa si kwako. Sai hapa. Kimbia kabisa. Enda. Enda. Haraka. Sai enda. Kimbia hapa, changanyikiwa. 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 Changanyikiwa haraka. Changanyikiwa kabisa. Changanyikiwa. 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 Kimbia hapa. Kimbia kabisa. Kimbia hapa. Kimbia hapa. Pigana na uende. Harakisha. Harakisha. Leo nimekukamata. Leo nimekamata.
Nimekamata mkubwa wenu, nimekamata mkubwa wenu kuanzia sasa, mkubwa wenu, mkubwa wenu, mkubwa wenu, wewe mkubwa, wewe master wao. Ish hapa kuanzia sasa, mwach sai, mwach sai, mwach sai, nakuamrisha, hebu hama, hebu achilia huyo, achilia huyo, achilia kabisa, achilia hapa, achilia hapa, hebu piga nunu uende, mwache, mwache, hakuna hapa, hakuna hapa, namtoa huko, namtoa huko, namtoa huko, ndio hiyo sasa. Haya sasa, haya sasa, ndio hiyo sasa. Namtoa sasa, harakisha, namtoa huko, natoa hiyo kitu iliyoingizwa kwa tumbo, naitoa hapa, naitoa hapa, naitoa hapa, naitoa hapa, hiyo kitu iliyoingizwa kwa tumbo hapa, naitoa hapa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia hapa, achia hapa, achia hapa, achia hapa, kifua hapa, achilia moyo, achilia, achilia moyo wake. Ish. Katika jina la Yesu. Na kuanzia leo msimfuate tena, na eka moto mahali hapa katika jina la Yesu. Utajiri wenu kaeni nao wenyewe huku, huyu mumwache. Nimeshika moyo wake hapa na uzingira na damu ya Yesu, na kuanzia leo uzima akae nao katika jina la Yesu. Simama, njoo hapa, piga magoti, piga magoti kabisa, inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, moyo wangu uko tayari, Saa hii natoka huko.
Moyo wangu uko tayari. Saa hii Natoka huko.
Bwana Yesu, naomba ingia ndani ya moyo wangu kuanzia sasa.
Bwana Yesu, naomba ingia ndani kwa moyo wangu Kuanzia sasa.
Niko tayari nikutumikie wewe Mungu uliye hai, uliye hai katika jina la Yesu.
Niko tayari kukutumikia wewe uliye hai Katika jina la Yesu.
Nimekataa agano lao kuanzia sasa.
Nimekataa agano lao Kuanzia sasa.
Nimeng'oa kila mikataba, mikataba yao, kazi zao, saa hii ziniachilie, sitaki katika jina la Yesu.
Nimeng'oa takataka zao, takataka yao, kazi zao, saa hii siniachilie, sitaki Katika jina la Yesu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu. Imeisha. Hawatamuua hawa katika jina la Yesu. Hakuna mauti. Natoa hii alama katika jina la Yesu. Simama. Asante. Nipe mkono. Umekuja na nani?
Nilifungua TV yangu nikakuona. Sasa nikasema kanisa nitaitafuta. Maana ikaanza kusumbuliwa na area, ikasumbua tena, nikaita fundi akatengeneza area. Jana nikashinda kukuona, nikasema nitakuja leo.
Okay.
Penye ulipeana direction ndivyo nimekuja.
Okay. Kwa hivyo sasa uliona kwa TV. Ndio kasema nitautafuta. Ndio leo umekuja. Upone.
Nimekuja na mtoto wangu mwenyewe nalea.
Umekuja na mtoto wako? Si umesema hujazaa? Si umesema hujazaa? Huyo ni mtoto wa nani?
Namlea.
Unamlea? Ulimnunua?
Ni wa ndugu yangu.
Wa ndugu yako. Haya. Na kwa nini hujazaa wa kwako?
Nimekaa kwa ndoa miaka 14 lakini sijapata.
Utapata uzazi.
Amen.
Pokea kwa damu ya Yesu.
Amen.
Uzazi, zaa. Nimeachilia hii tumbo. Nafungua ndo hiyo. Nafungua tumbo hii. Kuanzia sasa. Pokea ndo hiyo. Pokea ndo hii. Uzazi.
Umebarikiwa na uzazi, na kuanzia leo kilio chako Saidi imeachilia uzazi kwa jina la Yesu. Yes. Upate uzazi. Amen. Asante. Enda pale uningoje. Ningoje hapa mwanangu. Ulipokuja hapa ulikuwa na nini na sasa una nini? Niambie.
What did you have when you are here and now?
Mungu alikutendea nini?
What is now?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi nilipokuja hapa nilikuwa nimeingia Illuminati. Sasa nikawa nimetoka na mtu akitoka wanafaa kumuua. Sasa walikuwa hata kuniua, ndio nikakuja hapa nikaombewa na mtumishi, nikaenda, sikusumbuliwa. Ukakaa tena wakaanza kunisumbua, wanashika akili yangu wanapeleka baharini, wananitishia, wananiletea nyoka na mapaka hapo, wasema wataniua. Tena nikarudi hapa, mtumishi wa Mungu akaniombea. Sasa hivi ameniombea hata hizo wiki 2 akili huko iendi tena, sishikwi akili, sasa nalala vizuri, namshukuru Mungu. Alafu
Piga Yesu makofi.
Clap for Jesus.
nilikuja na bwanangu hapa, tangu bwanangu anioe miaka 12 ni mlevi. Tena mlevi sugu, aonji, analewa kweli kweli. Lakini nilikuja naye hapa kwa kesha kama wiki 3 zimepita. Alivyokanyaga tu madhabahu, halewi tena. Wala hataki hata pombe, ameacha pombe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa hilo na nitaendelea kutumikia Mungu kwa hii madhabahu. Hata mtumishi wa Mungu na nataka kukuambia Mungu akusaidie sana na kubariki, Mungu akubariki pia, akuongezee miaka 100 kusaidia watu wa Mungu.
Asante. Pigia Yesu makofi.
For Jesus.
Ubarikiwe sana.
Mungu akubariki sana.
May God bless you so much.
Amen.
Sasa mzee halewi.
Anasema hataki pombe.
Your husband is not drunkard anymore.
Anasema ana kiu kabisa.
Na hivi sasa hufuati tena na mapepo.
Nini? Sifuatwi, nalala vizuri, sasa naota tu nikiwa kanisani naomba, akili yangu haishikwi tena, sisumbuliwi, niko vizuri. Nimetulia.
Pigia Yesu makofi mahali ulipo.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Naona haya maneno.
You see now,
Kuingia katika huko na kutoka,
and engaging yourself into Illuminati and getting out is very hard task.
akakuja akatolewa hapa.
But she came here and everything went well.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kile unachohitaji nawe mwanangu, Mungu akupatie.
May God give you what you want.
Kile ambacho unakitaka, pewa hicho kitu.
Whatever you need, may God bless you.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Asante sana.